Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, lile sakata la nyota wawili ambao ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Bernard Morison kupelekwa katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF linaonekana kama kutofanyiwa kazi hivi karibuni kutokana na jinsi ambavyo kamati hiyo ilitakiwa kuketi. Kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kutolewa siku ya leo kutoka katika kamati hiyo ya nidhamu ya TFF ni kwamba kamati ilitakiwa kukaa siku ya tarehe 2 mwezi wa 3, yani Jumapili iliyopita, lakini kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziliweza kutokea kamati hiyo haikuweza kuketi, na kama tunavyojua siku ya tarehe 8, yani Jumapili inayofuata, itakuwa ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Hivyo kamati hiyo itaketi siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 9 ama Jumanne ya tarehe 10 kuna mwezi March mwaka 2020. Kwa kuahirishwa huko kwa kikao cha kamati hiyo, basi kuna wafanya wachezaji hawa ambao Jonas Gerard Mkude pamoja na Bernard Morison kuendelea kuwa huru kuvitumikia vilabu vyao mpaka pale ambapo kamati itaweza kuketi na kutizama masuala yao ya kinidhamu ambayo walikutana nayo, na kisha baada ya hapo ndipo wataweza kutangaza adhabu ambayo inaweza ikawakabili nyota hawa wawili muhimu kabisa katika vikosi vyao. Ukitizama nyota wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerard Mkude aliweza kumpiga mchezaji wa Alliance katika mchezo ambao ulichezwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kisukusuku kile ama kipeps kwa lugha ya mtaani wamezoea kukiita hivyo, na ilitakiwa bodi ya ligi walilitizama suala lile kwa undani zaidi na kuona kwamba hawana mamlaka ya kulitolea ufafanuzi, ndipo wakaweza kupelekwa kamati ya nidhamu. Lakini pia mchezaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Bernard Morison, yeye aliweza kumpiga kisukusuku kama hicho ambacho alimpiga Jonas Gerard Mkude mchezaji wa Alliance, lakini yeye aliweza kufanya tukio hili katika mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons uliofanyika kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo masuala haya yote kati ya wachezaji hawa wawili yalipelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, ambayo ndiyo ilitakiwa kuyatizama masuala haya na kuona jinsi gani ambavyo kanuni zitawaelekeza kuweza kutoa adhabu zinazohusika. Ukitizama nyota hawa wameonekana kuwa muhimu sana kwenye vikosi ambavyo wanavitumikia, ukiachana tu na uwezo mkubwa ambao wamekuwa wanachezea, lakini timu ambazo wanazitumikia wamekuwa ni moja ya mihimili muhimu kabisa kwenye timu hizo. Na mara ya kwanza wakati ambapo Bernard Morison alifanya tukio lile, ilikuwa inahusishwa kwamba pengine kuna njama za nje ya uwanja ambazo Bernard Morison alikuwa anazifanya, ama kutokana na kile kitendo ambacho alikifanya, basi hiyo kamati ya nidhamu ingeweza kutumia suala lile kwa ajili ya kumfungia mchezo huu unaofuata kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ama Yanga dhidi ya Simba utakaochezwa siku ya tarehe 8. Kwa hiyo ilionekana wazi wazi kwamba tukio ambalo Bernard Morison aliweza kulifanya kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons lingeweza kumkosesha mchezo huo wa watani wa jadi. Lakini pia baada ya kufanya Jonas Gerard Mkude na yeye tukio kama hilo hilo, basi ilionekana kama mzani hivi kuweza kubalance. Kwa hiyo mashabiki wengi walidhani sasa hapa ndio ambapo mzani utabalance, endapo Yanga watamkosa Bernard Morison ambaye ni mchezaji muhimu kwenye kikosi, regular starter, first 11 hawezi kukosekana. Lakini pia Simba sasa kutokana na tukio ambalo alifanya Mkude kama hilo hilo wataweza kumkosa kwenye mchezo huu. Kwa hiyo mzani ulionekana kubalance. Kwa hiyo wengi wanahisi kwamba TFF wameona tu acha huu mchezo upite, alafu ndo wafanye maamuzi ya kuweza kufungia ama kuwapa adhabu yoyote nyota hawa ambao wamekumbana na matukio mbalimbali ya kinidhamu kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo tumeweza kuona maandalizi ya michezo hiyo ya mchezo huo wa watani wa jadi yanaendelea, na wachezaji hawa wako part ya maandalizi hayo wakienjoy kabisa mazoezi, lakini pia wakijitahidi kucapture kile ambacho mwalimu wao anawaeleza kwa ajili ya kuwa na impact kwenye michezo hiyo ambayo mchezo huo ambao utafanyika siku ya Jumapili, siku ya tarehe 8 kunako uwanja Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hofu ile ambayo ilikuwa imetanda baina ya mashabiki wa pande zote mbili, wa Simba kwa Jonas Mkude, lakini Mashabiki wa Yanga kwa Bernard Morison BMW3 mzee wa Shibobo huyu kwamba itakuwa sasa hivi imeondoka na ni uhakika kwamba endapo wataendelea kuwa fit kiafya na wasipate madhara yoyote mpaka siku ya Jumapili ambapo itaweza kufika, basi tutaweza kuwashuhudia nyota hawa wawili katika mchezo huo wa watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kuanzia majira ya saa 11 pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo mengine hayo kama nilivyoweza kukueleza, kamati hiyo ya nidhamu ya TFF wameweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kulihendo swala hili ambalo lilionekana kuwa ni changamoto kipindi cha ambacho Bernard Morison aliweza kupata hilo tukio aliweza kulifanya kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na endapo angefungiwa mechi tatu basi tungeshuhudia kwamba kuanzia mechi ambayo iliyopita dhidi ya Mbao, alafu mechi ya pili ndio hii ingekuwa dhidi ya watani wa jadi, alafu na mchezo mwingine mmoja ambao ungefuata baada ya game ya watani wa jadi. Lakini pia kwa upande wa Mkude naye endapo angefungiwa basi asingecheza mchezo dhidi ya Azam FC, asingecheza mchezo dhidi ya KMC, alafu mchezo wa tatu pengine ungekuwa ni mchezo huu dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ingekuwa kidogo ina impact katika jinsi gani ambavyo kikosi mwalimu angeweza kukianalyze, hasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanaonekana kuwa na impact kubwa sana kwa mashabiki, pamoja pia na upande wa Simba ambao wamekuwa wakiamini sana uwezo wa Jonas Gerard Mkude kwenye dimba la chini, hasa kuelekea kwenye mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa aina yake, tunaweza kusema hivyo, kutokana kwanza na ugeni rasmi ulivyoanza kuwepo. Rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF anatarajiwa kuwa mgeni rasmi, lakini pia maandalizi mbalimbali tumeshuhudia siku ya tarehe 5 wakikaa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, bodi ya ligi TPBLB, afu wakakaa tena shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, wakakaa na wawakilishi wa vilabu hivi kuona jinsi gani ambavyo wataweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia inaonyesha jinsi gani ambavyo tension inaendelea kuwa kubwa kwa upande wa mashabiki ambao sasa hivi wameshaanza kuruhusiwa kununua zile tiketi kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanauzwa tiketi kupitia wakala wa Selcom. Kwa hiyo ni vema kama wewe ni mshabiki ambaye unataraji kuweza kushiriki mchezo huu kwa kuingia uwanjani moja kwa moja, basi hakikisha unapata tiketi yako mpaka Jumamosi. Hakikisha una tiketi yako mkononi, kwani inaweza kuja kuwa changamoto nyingine kuweza kuingia pale, na kama walivyoweza kutangaza hapo awali kwamba hakuna tiketi ambayo itaweza kuuzwa siku ya mchezo pale uwanja wa Taifa. Ukija pale uwanja wa Taifa unatakiwa uwe na tiketi mkononi kwa ajili ya kuingia kuweza kushuhudia mchezo huu, lakini sio kuja na fedha na kutaka kununua tiketi pale getini ama pale maeneo ya uwanja wa Taifa. Tiketi hazitauzwa siku ya mchezo maeneo ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kuanzia siku ya Jumanne tiketi zimeanza kuuzwa. Kwa hiyo kama mtu anania kuanzia shilingi 7,000, kuanzia shilingi 10,000, kuanzia 15,000, 20,000 mpaka 30,000 kwenye VIP, basi hakikisha unapata tiketi yako kwa ajili ya kushuhudia Shibobo ambayo itapigwa siku ya Jumapili kuanzia majira saa 11 jioni. Lakini pia upate nafasi ya kuweza kuona nyota hao ambao walikuwa chupu chupu kuweza kufungiwa, namzungumzia Jonas Gerard Mkude pamoja na Bernard Morison BMW3 katika mchezo huo ambao utakuwa ni mgumu na wa kusisimua, lakini wenye tambo nyingi, kelele nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii huko, hamasa ikiendelea kupanda, maandalizi yakiwa makubwa, tunashuhudia vitita mbalimbali, madau mbalimbali yakitangazwa, bonus mbalimbali zikitangazwa kwa nyota ambao wataweza kushuka dimbani kwa ajili ya kupambana katika dakika 90 za mchezo huo. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama una nia huwezi kukosa tiketi mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kwenda kutafuta namna ya kuangalia mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mwalimu Lucky Mael ambaye ameonekana kushirikiana na Boniface Mkwasa kwenye mchezo huu ambao unakuja siku ya tarehe 8, wana uhuru kabisa wa asilimia zaidi ya 100 kutokea kwenye kamati ya nidhamu kuweza kumtumia Bernard Morison katika mchezo huo. Lakini pia mwalimu wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Sven Vandenbroeck naye ana uhuru kabisa wa asilimia zaidi ya 100 kuweza kumtumia kiungo wake mahiri mfalme wa dimba la chini Jonas Gerard Mkude katika mchezo huo ambao utachezwa siku ya tarehe 8 kunako uwanja Taifa Pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna visingizio, hakuna sababu endapo mtu atapoteza mchezo, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye amefungiwa kutokana na mambo ya kinidhamu, japo waliweza kukosea na matukio ambayo yalifanywa kiukweli yalistahili adhabu, japo adhabu imechelewa, lakini tunaamini kwamba muda utakapofika kamati itaweza kuwapa adhabu ambayo wanastahili nyota hao wawili katika vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania. Hem, nipe mawazo yako sasa, unalizungumziaje suala hili la kamati ya nidhamu kuweza kudelay kufanya kikao katika kutoa maamuzi ya wachezaji hao nyota wawili? Unafikiri imekuwa ni influence ya mchezo huu wa watani wa jadi peke yake, ama unahisi kuna mambo mengine behind the scene sisi hatuyajui?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.